Asanteni sana Wakenya wenzangu, karibuni sana katika DIF Media na Mjukuu wa Bunduki Media, ya kwamba hapo ndio kuna habari motomoto kwa DIF Media. Ukifika hapo utapata habari ambayo imechipuka, habari motomoto ambayo kwa sababu ni kijana cha mchachari, kijana ambaye anajua kazi anafanya. Leo tunataka kuongea kwa sababu tumeona ya kwamba jinsi jana ambayo tumekandamizwa sisi kama vijana, ya kwamba sisi kama vijana tumeona kwamba tuna haki na haki yetu inazidi kukanyagwa kila kabila zote, ile kabila milioni sijui kabila 50 hapa Kenya, ya kwamba tumeona kila kabila vijana wao wote wanakanyagwa. Ukienda Central wanatukanyaga, ukienda Rift Valley wanatukanyaga, ukienda Nyanza wanatukanyaga, ukienda Coast wanatukanyaga, ukienda Western wanatukanyaga, ukienda kila kabila zote hapa Kenya, vijana wote sisi tunaumia, vijana 30,000 tunaumia kwa mikono ya serikali na kwa mikono ya wanasiasa wakubwa. Ndugu zangu, jana tuliona kwamba badala polisi wetu waende walinde watu wa Krismasi, wametumwa jijini kule Nyeri ili waangaishe mtu mmoja. Kwa nini Mheshimiwa Gachagua anajaribu kudhulumu Mheshimiwa Bishop Maina Njenga? Ukweli ya mambo, mimi nashindwa na maaskari wetu. Kama maaskari wetu, mimi ndio nawatetea hao waongezwe mshahara, si mshahara wa 1,000. Lakini bado askari anachukua jukumu lake kuwagandamiza vijana. Sisi kama ambao tuwatetee, ambao tunawatetea kama askari wao waongezewe serikali. Mimi nashindwa. Ati askari anashika vijana kwa sababu vijana ako na tombako ya kuvuta kwa mapua. Ukienda culture wa jamii ya Masai, hiyo ni kitu normal. Ukienda kwa Wajaluo, hiyo ni kitu normal. Ukienda kwa vijana, hiyo ni vitu normal, inahusu public. Tombako ya kuvuta kwa mapua haina madhara yote. Tombako ya kuvuta kwa mapua. Ati hiyo ndio polisi anasema kwamba anawashika hao vijana kwa sababu ni midarati. Mandugu zangu mapolisi, nimetetea ya kutosha kwamba muongeze mshahara, lakini the way ambayo mwanaweza kubehave hatutakubaliana na nyinyi, kwa sababu lazima tulindane sisi wote. Itakuwaje the same same our politician ambao wanatumia maaskari wetu vibaya au wanakula pesa mingi na askari mandugu zetu wanalipwa pesa duni? Na hii ndio kweli ya mambo. Kama serikali wanataka kutumia askari vibaya ili kukandamiza sisi kama vijana, kwanza waongeze askari pesa. Maaskari alipwe, askari mmoja alipwe 70,000, waje kulipwa sijui 20,000, sijui 30,000, alafu bado wanakuja kutumia vibaya kugandamiza sisi kama vijana. Mulipe askari pesa, mwache kutumia askari vibaya kutugandamiza sisi kama vijana. Ni aibu, ni fedhea ya kwamba vijana wenye hawana makosa ati wanashikwa kwa sababu wako na tombako kwa mfuko, tombako ya kuvuta kwa mapua. So wale wa Masai wanaitwaje? Wao pia ni Mungiki. Wale Wajaluo ambao wanavuta hiyo hiyo, wanaweka hiyo tombako kwa mapua, wao pia ni Mungiki. The reality yenye kwa ground ya kwamba Maina Njenga hana deni ya Mkikuyu. Maina Njenga hana deni ya serikali. Maina Njenga hajaibia Mkenya yote hapa Kenya. Maina Njenga hajai dhulumu mtu yoyote. So tuwache hii blame game ya kwamba wakati sisi kama vijana tumeamua kwamba tunasimama nyuma ya Maina Njenga, unatuambia kwamba ati so Maina Njenga ni Mungiki. Tunauliza, wakati hao vijana wa Central walikuwa wanapigia Gachagua na William Ruto, hawakuonekana ni Mungiki? Kwa sababu wakati huo walikuwa naimba William Ruto na Gachagua. Wakati huo wamesimama nyuma ya Gachagua wakipigia Gachagua na William Ruto 2022 kura, walikuwa watu wazuri. Hawakuwa wanaonekana wanavuta tombako. Hawakuwa wanaonekana wao ni Mungiki. Sasa ikafika wakati hao vijana wanadai haki yao Central, wanaitwa Mungiki. Hatutasimama tukiona kwamba sisi vijana tunazidi kudhulumika hapa Kenya, ya kwamba sisi ni Mungiki. Hakuna Mungiki Kenya, mpee sisi kazi, tunataka kazi. Hatutaki jina hii, jina mbaya, jinamizi. Wakati vijana wanataka haki yao, mnaleta jinamizi ya kutugandamiza kwamba sisi Mungiki. Tunataka kazi na si kazi ya kujenga nyumba. Housing levy ilikuwa tangu hata serikali ya Uhuru Kenyatta. So mwache kutuambia kwamba sijui mambo ya nini. Hakuna Mungiki Central na hakuna Mungiki hapa Kenya. Sisi tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Maina Njenga iwe vilivyo, tutasimama nyuma ya Maina Njenga hadi tupate ya kitu. Sisi vijana, almost vijana 30 million, hatuna kazi, hatujaajiriwa na mtu yoyote, hatujapewa kazi na serikali, hatujapewa kazi na county government, hatujapewa kazi kwa hizi ministry, hatujapewa kazi kwa parastatal. Kwani sisi vijana tutakulia wapi? Ikifika hata mahali kuchukua wanajeshi, bado wana wao wanasiasa ndio wanaenda kuongana na familia zao, wanauza hiyo nafasi. Kwani sisi ambao tuna pesa ya kununua hadi nafasi wa jeshi, tunapata pesa wapi ya kununua kujenga hiyo kazi? Mwache kugandamiza sisi kama vijana, hatukataa, tumekataa mambo kugandamizwa sisi. Mmetugandamiza ya kutosha. Na hii raundi tutasimama nyuma ya Maina Njenga hadi akuwe president wa Jamhuri wa Kenya. Hakuna mtu tunawachia. Kama kuna hustler, ule mtoto ambaye ni maskini kabisa, ni Maina Njenga.
Kama kuna mtu ambaye tunasema mlala hoi ambaye ametoka chini ambaye hata familia yao hana chochote, ni huyu Maina Njenga. Tutasimama nyuma ya Maina Njenga. Hii jinamizi ya Mungiki lazima tutoe. Hakuna Mungiki Kenya. Tunataka kazi. Na kama hamwezi kutupea kazi, muache kutuita sisi Mungiki. Hakuna Mungiki Kenya. Tunataka kazi. Hii kazi tuliwaita kwa ajili ya kazi. So mwache kutuambia juu mambo ya sijui mambo ya Mungiki. Hakuna Mungiki. Tunasimama nyuma ya Maina Njenga hadi apishwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa sita mwezi wa 9. Hatukutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali, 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 hatutakubali. Come 2027 lazima Maina Njenga kuwe president wa Jamhuri ya Kenya. Hii mambo ya jinamizi kutugandamiza ya kwamba vijana wakisanyika wakati wanasupport mtu wao ati wao ni Malaysia. Vijana wakisimama wakidai haki yao ati wao ni jambazi. Vijana wakisimama kama wanadai haki yao ati wao vijana sasa wanaitwa Al-Shabaab. Ni siku gani hao wanasiasa watoto wao hawawezi kuwa Al-Shabaab? Kwa nini sisi maskini ndio tunakuwa Al-Shabaab? Kwa nini sisi maskini ndio tunaitwa Mungiki? Kwa nini sisi maskini ndio tunaitwa terrorist? Wao watoto wao hawezi kuwa terrorist kwa sababu wanatuibia pesa zetu alafu wanakula vizuri. Sasa sisi ndio tunaitwa terrorist. Hatutakubali. Lazima vijana tusimame tudai haki yetu sisi kama vijana. Lazima tusimame tudai, na yule mtu atatupea haki yetu hapa Kenya ni Maina Njenga. Hajai kula shilingi ya mtu. Hajai kula shamba ya mtu. Hajai ibia Mkenya. Hajai ibia mtu yote. Hao wote ambao wanasimama wote ni waizi ambao wametuibia kila mwaka, kila mwaka, kila rudi. Sasa mtu anakuambia huyu serikali ya Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa ametuibia. Na the same person ambaye anakuambia serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa ameibia pesa, alikuwa analipwa kwa hiyo serikali kama anakula pesa kwa hiyo serikali. The same same hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa amepewa kandarasi na hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta. Inamaanisha kama Uhuru Kenyatta ni mwizi, yeye pia ni mwizi. Inamaanisha kama Raila Odinga alikuwa ameiba kwa hiyo handshake government, yeye pia alikuwa ameiba kwa hiyo serikali. So tuwache blame, hii blame game tuwache. Lazima sisi kama vijana tunataka haki yetu hapa Kenya. Na yule mtu ambaye atasimama na vijana ili tupate haki yetu ni Bishop Maina Njenga. Na serikali mjipange kutuua vijana 30,000, mjipange kutuua. Si Wakikuyu peke yao ndio Mungiki. Mwache kutuambia usije mambo ya Mungiki. Hakuna Mungiki Kenya. Hatuna kazi. Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kitu ambayo inaitwa kazi mtaani. Mkaondoa hizo kazi mtaani na ya 10 billion mkaweka kwa tumbo zenu na magirlfriend zenu. Sasa hivi vijana hatuna kazi, tukidai ya kwamba tunaona ya kwamba Maina Njenga anaweza leta kitu ambayo inaitwa mabadiliko, sasa hivi mnatuambia sisi ni Mungiki. Tuko tayari kukufa kwa hii Kenya ili Kenya kuwe mzuri. Mwache kutuita mambo ya Mungiki. Tunataka haki yetu hapa Kenya. Vijana sisi hatuna kazi. Na hizi pesa zote ambao ukiangalia mambo ya hii mambo ya kazi mtaani, ilikuwa imewekwa pesa mingi na serikali ya Uhuru Kenyatta. Akina Kibicho aliweka pesa hapo. Akina Joseph Kinyua aliweka pesa hapo. Na hizo ni vitu akina Uhuru Kenyatta, akina Joseph Kinyua walikaa chini wakachora ya kwamba tulete kitu ambayo inaitwa kazi mtaani. Hizo ni kazi ya kina Kibicho ambayo alitutengenezea. Tangu akina Kibicho waondoka, si serikali waende, ilete wa marafiki na magirlfriend na maboyfriend ya watu, sasa wanatuita wao, wanatuita Mungiki. Pesa zetu ndio mtu mmoja ananunua naye saa. Pesa zetu ndio wananunua naye longi. Pesa zetu ndio wananunua mishipi sijui ya pesa ngapi. Pesa zetu ndio wananunua sijui simu ya pesa ngapi. My friend, serikali tunataka haki yetu. Na tuko tayari. Na tutaogopa raundi ya kwamba mtatuita Mungiki. Kama Wakalenjin pia wataitwa Mungiki, tuko tayari. Kwa sababu kila kijana, ukienda kwa jamii ya Wakalenjin pia wako na shida. Ukienda kila kabila wako na tabu. Kila mtu, kila jamii zote, jamii zote ya Kenya tuko na tabu na tuko na shida. Hakuna vijana wenye wako na faida. Wakale wanalia, Wajaluo wanalia, Waluhya wanalia, Wamasai wanalia, Wagiriama wanalia. Yaani kijana zote hapa Kenya wanalia. Haijalishi wewe ni kabila gani. Sasa mtu anawaambia serikali ni yetu. Yetu kitu gani? Yetu na wapi pesa wanakula na familia zao. My friend, vijana tuamuke, tusimame nyuma ya Maina Njenga. Kama kuna hustler, mtu ambaye hajawahi ibia mtu hapa Kenya, mtu msafi ni Maina Njenga. Hao wote ambao wametuibia, mwache kutubeba ufala. Badala askari ipelekwe Baringo, aende waibe, waende walinde wale ambao wanaiba mfugo, wanapelekwa Nyeri kulinda Maina Njenga. Kwani Maina Njenga amekula mali ya nani? Maina Njenga ameibia nani? Maina Njenga ameua nani? Maina Njenga amechukua shamba ya nani? Maina Njenga amechukua pesa ya nani? Maina Njenga amefanya kandarasi gani ambayo hajawahi timisha kwa serikali, ambayo anafuatwa na maaskari zaidi ya 200,000? Hii mambo ya blame game ya serikali ambayo ameshindwa kufanya kazi waache. Mandugu zetu muache. Na hii tunaomba naibu ya rais Mr. Gachagua, achana na Maina Njenga. Siasa ni ucheze smart. Siasa si kusurutisha mtu.
Na hapa ndio nalaumu naibu wetu. Naibu wa wakati wa serikali Uhuru, boss wangu alikuwa anasema Uhuru Kenyatta oh, ndiye alikuwa anamsurutisha, sijui alikuwa anamshika bila kesi. Sasa hii kwa nini wanahangaisha Maina Njenga? Kwa nini naibu ya rais anahangaisha sasa hii Maina Njenga? Maina Njenga hana deni ya mtu. The same same ulikuwa unalia kwa serikali Uhuru Kenyatta ukisema kwamba Uhuru Kenyatta anakuhangaisha na hujaibia mtu. Kwa nini sasa unahangaisha Maina Njenga? Maina Njenga hajaibia Mkikuyu. Ukweli ya mambo ya kwamba Wakikuyu wanasafa ndani ya serikali ambao wako na naibu wa rais. Ukweli ya mambo Wakikuyu wanasafa ndani ya serikali kwa sababu gani? Ukiangalia tax imerundikwa kwa biashara ya Mkikuyu. Ukiangalia mambo ya ujenzi wanaharibu kwa sababu biashara ya Mkikuyu. Ukiangalia biashara zote inafanyika sasa, hata magari ya matatu haileti faida kwa sababu gani? Mafuta ni bei ghali. Hiyo ni bado Mkikuyu anahangaishwa. Badala wewe utatie Mkikuyu, wewe unahangaisha Mkikuyu mwenzako. Tumeona Kibaki ambaye kwa naibu ya Moi hakuwahi hangaisha hata Matiba. Na Matiba alikuwepo na alikuwa mpinzani wake. Yeye pia alikuwa mpinzani ya Matiba. Hakuna siku Kibaki alitumia ile nguvu yake ya naibu ya akikuwa naibu ya Moi akihangaisha Matiba. Kwa nini raundi ndio imekuwa wakati ambao sasa Mkikuyu anahangaisha Mkikuyu mwenzake? Akina Kabogo walikuwepo wakati walikuwa wabunge. Asikuwahi ona siku moja Kabogo amehangaisha Mkikuyu mwenzake. Wakina Kabogo hata wakati alikuwa governor, sijawahi ona siku moja hata Kabogo anahangaisha Mkikuyu na Mkikuyu. Sijawahi ona. The first time nimeona ati Mkikuyu anahangaisha Mkikuyu mwenzake. Hiyo tunaelekea wapi sisi kama Wakikuyu? Tunaelekea wapi? Vijana tunaelekea wapi? Eh? Ati vijana wakidai haki yao au vijana ni waizi? Vijana kama wana kazi, vijana ni waizi. Unataka vijana waende wapi? Sasa tumesaliwa Kenya yetu tuame. Tukisha kuwa vijana tuame tuende wapi? Tuambie mahali tunataka kwenda. Kama kazi umetunyima. Eh? Mwache hii mambo yenu. Kazi umetunyima. Kila masekta kijana akiingia, huyu kijana ni mwizi. Kijana akifanya nini? Kijana ni mwizi. Tuambie sisi kama vijana mnataka tuende wapi? Tuambie nyinyi vijana muame Kenya tuende wapi? Ndio tujue kama sisi hatutakiana Kenya tuame Kenya tuende. Mbaki ni hiyo familia yenu. Kwa sababu hatutakuwa tunaambia kila siku kujao vijana ni waizi. Eh? Au vijana ni waizi. Au vijana ndio thugs. Sijui vijana ikifika wakati wa kampeni mnaleta tumbo yenu na pesa ya shilingi 2 kama wanatuonga ndio tuwaweke kwa vyeo. Raundi kila mtu ataleta mama yake amchague na apeleke kwa hiyo vyeo. Mwache kutuweka. Raundi sisi kama vijana 30,000, milioni 30 tunasimama nyuma ya Maina Njenga. Mwache fala. Na Maina Njenga simama. Simama imara. Simama imara hadi 2027. Raundi hatumwachii mtu. Hadi kwa debe. Hadi kwa debe. Watu uwe huko kwa debe. Vijana milioni 30 tuko wengi sana. So mtu awache kutubeba hiyo fala hiyo sijui mambo ya Mungiki. Ya mwisho nataka kusema hivi. Mambo ya